Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Fama lilladhina kafaru qibalaka muhti'in anil yamini wa anil shimali izin ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun ala an nubaddila khayran minhum wama nahnu bimasbuqin fadharhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'a ka'annahum ila nusubin yufidun khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla dhalika al-yawmu alladhi kanu yu'adun. Fama lilladhina kafaru qibalaka muhti'in, wana nini hawa waliokufuru wamejazana mbele yako, wanaumbilia na kukodoa macho kama wanakusikia vile, kumbe hawakusikii. Anil yamini wa anil shimali, upande wa kulia na upande wa kushoto wapo. Aizin, wako vikundi vikundi vyenye interest tofauti, vimekuja kwa malengo tofauti. Ayatma'u kullu mri'in minhum, hivi anatamaa kila mmoja kati yao, an yudkhala jannata naim, kuwa ataingizwa kwenye pepo yenye neema. Wanafikiri labda kuna uteuzi, na uteuzi unakwenda kwa mujibu wa vigezo vya hadhi za watu. Kwa hiyo anajiona madam duniani ni mtu mwenye hadhi, hata akifika huko hadhi yake iko pale pale. Kama duniani maisha yake mazuri, hata akifika huko maisha yake yatakuwa mazuri tu. Kwa hiyo kwa kigezo kwamba Muhammad hawa wanaomkubali ndo watu wa peponi, basi tukifika huko watatukuta sisi tushatangulia, tushajaza hizo nafasi za peponi. Kama tumepita kwenye aya nyingine huko nyuma kwenye Suratul Insan, bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashara. Kama Muhammad mtu mjinga asiyejua kusoma, hakwenda shule, kakulia kwenye mazingira ya udhaifu, yatima, masikini, apate heshima hii, basi sisi tunastahiki zaidi kupata hii heshima kuliko yeye. Ndio maana wakasema watu wa Maka, laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim, hii Qur'ani kaja kupewa huyu, yani huyu ndo mtume wa Mungu, yani huyo Allah ndo kaona amchague huyu miongoni mwetu. Kwa nini hii Qur'ani asipewe mheshimiwa mmoja katika waheshimiwa wetu wawili kwenye miji yetu mikubwa hii? Wanamaanisha Maka na Taif. Kwa hiyo wamedharau aliyepewa na wakawa wanahakika kwamba huyu ni mzushi muongo, na kama ni mkweli kwenye anayoyasema, wako wanaostahiki nafasi hii kuliko yeye. Kama Allah ana haja ya kuchagua mtume miongoni mwetu, wako ambao walikuwa wanastahiki zaidi ya wachague, sio huyu. Vitu kama hivi vilikuwa vinajitokeza. Yani utume akapewa yatima wa Abdul Muttalib, mtu fakiri, yatima, hana maisha. Kwa ndio vitu ambavyo vilikuwa vinawapa watumie rai zao, akili zao, na waseme maneno kama haya walioyasema. Kama hawa wanaomfuata Muhammad watakuwa ni watu wa peponi, Basi sisi watatukuta tumeshajaza hizo nafasi, tumewahi. Ndo Allah akasema ayatma'u kullu mri'in minhum, hivyo anatumai kila mtu kati yao, an yudkhala jannata na'im, kuwa ataingizwa tu kwenye pepo yenye neema. Istifhamun inkariyun, swali hili maana yake ni kukataa. Peponi hatoingia kila mtu, ndo maana yake. Pepo yenye neema haingii kila mtu. Maa taqri' wa tawbikhi, suala hili ni pamoja na kwamba wanaeleweshwa hao wenye mawazo mabaya na kubezwa kwamba hawakuwaza vizuri. Ayatma'u kullu wahidin min haula'i al-kufari, hivi anatumai kila mmoja katika makafiri hawa, kila mmoja kati yao anatumai an yudkhilahu Allahu jannati naim, kwamba Allah atamuingiza kwenye pepo. Sema kama iko pepo sisi tutaingia kwa nafasi zetu, kwa hadhi zetu. Waqad kadhaba khatamul mursalin, aingie peponi tu hali ya kuwa amemkadhibisha mtume wa mwisho, mtume wa Allah. Huyu mtume yuko mbele yake, anamkataa, anapingana naye, wameunda jeshi kupigana naye vita, halafu wanasema kama kuna pepo watatukuta sisi tushatangulia kuingia. Kwa vigezo gani? Kalla, Allah akasema hivyo haiwezekani. Hawakuwaza sahihi, mawazo yao sio sahihi. Rad'un wa zajarun, wanagombwa na wanakemewa. Ai, maana yake Allah anasema laisa al-amru kama yadhunnun wa kama yatma'un, ili jambo la kwenda peponi haliko kama wanavyotamani wao, wanavyotumai, wanavyodhani. Fa innahum la yadkhulunaha abadan, watu walioishi katika mazingira ya kupinga ukweli uliokuja mbele yao, hawa hawataingia kamwe huko peponi. Thumma qala, kisha akasema Allah, inna khalaqnahum mimma ya'lamun, tumewaumba hawa watu kutokana na kitu ambacho kiko kwenye elimu yao, wanakijua, asili ya umbo lao wanalijua. Kila mmoja anajua kazaliwa, anamjua babake na mamake, anajua mwaka aliozaliwa, anajua kaja mtoto mdogo. Kwa hiyo wanajijua tulivyowaumba. Inna khalaqnahum mimma ya'lamun, tumewaumba hawa watu kutokana na namna ambayo wanaifahamu. Khalaqnahum, tumewaumba, min al-ashiyai almustaqdhirati, tumewaumba kutokana na vitu ambavyo ni uchafu. Hayo maji ambayo yana mbegu za uzazi, hata mwenyewe aliyoyatoa yakiingia nguoni mwake hawezi kuivaa hiyo nguo tena, akatokea mbele za watu mpaka aisafishe. Hiyo ndo asili yake. Akishakuwa mtu sawasawa, anajivuna, anajitukuza. Khalaqnahum min al-ashyai almustaqdhira, tumewaumba kutokana na vitu ambavyo asili yake ni uchafu uchafu. Minan nutfati, kutokana na manii. Thumma min alaqatin, halafu yakageuka kuwa tone la damu. Thumma min mudghatin, halafu kikawa kijitonge cha nyama. Famin aina yatasharrafuna bidukhuli jannati naim, hiyo hadhi na utukufu wa kuingia kwenye pepo yenye neema wanaipata wapi? Na asili yao ndo hiyo. Famin aina, itatokana tokanaje an yatasharrafuna bidukhuli jannati naim qabla almu'minin, wapate wao heshima ya kuingia kwenye pepo yenye neema kabla hawajaingia watu walioamini. Yani kuna watu wameamini na wakatenda, wakiingizwa peponi walioamini na kutenda, wawakute wao wametangulia. Kwa kipi kikubwa mno kitakachowapa sharafu ya kutangulia peponi? Walaisa lahum fadlun, wala hawana huo ubora wa kuingia wao peponi. Laisa lahum fadlun yastawjibuna bihi dukhula aljanna, Hawana wao fadhila ya kuwawajibisha kwa fadhila hiyo kuwa iwapeleke kuingia peponi. Wa innama yastaujibu dukhula aljannati, si vinginevyo wanaowajibikiwa na kuingia peponi, man ataa Allah, ni kila mtu ambaye atakuwa maisha yake ya duniani alimtii Allah. Aliyekuwa hayuko katika taa hawajibikiwi na pepo. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, kanu yastahziuna bifuqarai almuslimina, matajiri na watu wenye maisha wa Maka walikuwa wanawafanyia istihzai mafakiri wa Kiislamu. Wale watu mafakiri wengine walikuwa katika utumwa, Uislamu ndo ukaja ukawapa heshima. Kwa hiyo wale wakubwa wenye maisha mazuri walikuwa wanawafanyia istihzai, wayatakabbaruna alaihim, halafu wana kibri juu ya watu wanyonge. Faqala taala, ndo maana Allah akasema, inna khalaqnahum mimma ya'lamun, hao wanaojifanya watukufu sosi ya kuumbwa kwao wao wenyewe wanaijua. Wote wanatoka katika sababu dhaifu, manii tu. Sasa kibri hichi na kujiona kimekuja kujaje? Minal qadhari, tumewaumba kutokana na uchafu. Fala yaliqu bihim hadha takabburi, kibri walichonacho hakifanani nao, hawapaswi kuwa na kiburi. Kama alivyokuwa anasema mwanawachuoni Hassan al-Basri, alikuwa anasema kaifa yatakabbaru man kharaja min sabili al-bauli marrataini, inakuja kujaje mpaka mtu awe na kiburi, mtu ambaye ametoka kwenye njia za mikojo mara mbili. Alipotoka kwa baba kuja kwa mama kapita kwenye njia ya mkojo, na alipotoka kwa mama kuja duniani kapita eneo lile lile ambapo huwa yanapita mambo hayo. Kaja duniani na takataka zake watu wakamsafisha. Sasa akawa mtu anakuwa na kiburi, hichi kiburi kakitoa wapi? Inakuwaje binadamu ajivalishe sifa ya kibri wakati kapita kwenye tupu mara mbili kabla hajawa mtu? Fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi. Aya inafuata Allah anasema basi ninaapa, fala uqsimu, ninaapa, birabbil mashariqi wal magharibi, kumuapa yule bwana wa mashariki na wa magharibi zote. Mashariki ni jamu na magharibi ni jamu, maana yake mashariki nyingi na magharibi nyingi. Hizi pande kwenye Qur'ani zimetajwa kwa lugha tatu. Moja imetajwa kwa mufrad, pili ikatajwa kwa muthanna, na hii ya tatu ikatajwa kwa jamu. Mmeiona? Kuna rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fatakhidhhu wakila. Mashriqu wal maghribu, hiyo ni mufrad. Bwana wa mashariki moja na magharibi moja. Na kuna aya imezitaja kwa muthanna, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, bwana wa mashariki mbili na bwana wa magharibi mbili, mbili mbili, ile moja, hii mbili mbili. Hapa kasema fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, ninamwapa bwana wa mashariki nyingi na magharibi nyingi. Kwa sisi ambao elimu yetu ndogo tunakuwa tunachanganyikiwa, mashariki nyingi vipi? Natajua mashariki ni hii moja na magharibi upande wa pili. Sasa anaposema mashariki mbili na magharibi mbili anamaanisha nini? Tunagwaya, nashindwa kufahamu. Na hapa kazungumza nyingi. Sasa mashariki nyingi na magharibi nyingi ndo zipi? Mtu hupata maswali akajiuliza. Si swala gumu, ni jepesi. Mnanifahamu eh? Aliposema Mufrad, Rabbul Mashriqi wal Maghrib, anamaanisha hizi pande mbili kuu, upande wa mashariki kwa ujumla wake na upande wa magharibi. Anaposema kwa muthanna Rabbul Mashriqaini wa Rabbul Maghribaini, anakusudia hiyo hiyo mashariki na magharibi. Lakini mashriqaini ni sehemu mbili ambazo kuu jua linapoanzia na linapoishia kwenye safari yake ya kupita kwenye muhimili wa dunia. Siku nyingine tunaliona jua linachomoza huku kaskazini kwenye Tropic of Cancer, na siku nyingine tunaliona linachomoza huku kusini kwenye Tropic of Capricorn. Kwa hiyo siku nyingine likifika huku mwisho kabisa, linaanza tena safari yake, linakatisha digirii moja moja kwendea hivi mpaka linafika huku, na likifika huku linarudi hivi hivi mpaka linakafika. Kwa hiyo hizi digirii ndogo ndogo za hapa ndo zile nyingi, sehemu ambazo jua huwa linachomoza, na magharibi nyingi ndo hizo ambazo likichomozea huku basi litaenda kutulia huku, likichomozea huku litaenda kutulia huku. Nimefahamika au nimewaacha njiani? Mashariki mbili, ile ramani ya dunia kwenye atlas mnaona imechorwa mstari wa equator, alafu juu kuna mstari unaitwa Tropic of Cancer na chini kuna mstari unaitwa Tropic of Capricorn. Sasa linachomoza jua huku, lakini sio siku zote linachomoza hapo hapo, linabadilisha. Likichomoza hapa siku ya kwanza, hapa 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 hapa, kwa mujibu wa ile miongo yetu ya mwaka, linahamahama. Kwa hiyo kila point ambayo jua linachomoza ni mashariki moja hiyo, na huku kila point ambayo linatua magharibi moja hiyo. Magharibi mbili ndio ile sehemu ya mwisho kwa kaskazini linapokwendea huku, alafu linarudi, na ya pili ni sehemu ya mwisho ya kusini linapoendea huku, na magharibi ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo si Rabbul Mashriqaini wa Rabbul Maghribaini ni points hizo mbili ambazo jua linakuwa kwa kwendea huku ndio ya mwisho na kwendea huku ndio ya mwisho. Akizitaja kwa wingi ndio hizo sehemu nyingine ndogo ndogo ambazo kila siku linachomoza pengine na linatua pengine. Nimeeleweka? Haya. Fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi, ninamuapa Bwana wa zile sehemu za kuchomozea jua na zile sehemu za kutulia jua. Fa uqsimu birabbi mashariqi shamsi, ninamuapa Bwana anayezimiliki na kuziendesha sehemu ambazo jua huwa linachomoza, walqamari, na mwezi pia unaenda hivyo, kwa sababu dunia iko kwenye mstari wake, muhimili wake wa axis, haikukaa tu sawa sawa, ina inclination ya digrii 60 dunia. Kwa hiyo kuzunguka kwake jua kunasababisha hiyo miongo minne ya mwaka, na kila siku jua linakuwa liko kwenye position nyingine. Anaziapa Allah hizo sehemu za jua za kuchomozea jua na za kutulia jua. Kwa hiyo sema fa uqsimu, ninaapa, birabbi mashariqi shamsi wal qamari wal kawakibi wa magharibiha, ninamuapa Bwana aliyemiliki sehemu ambazo jua linachomozea na mwezi na nyota, na sehemu ambazo vitu hivyo huwa vinatulia, vinakotua. Alichokiapia anathibitisha inna laqadirun, wallahi tuna uwezo, tunao uwezo, tunaweza. Anaweza nini Allah? Ala an nubaddila khairan minhum, hawa watu wasumbufu tukisema tumechoka nao tuwaondoshe, tunaweza kubadilisha tukawaondosha hawa na tukaleta wengine walio bora kuliko wao. Hawa watu wa sasa wasumbufu, hawaeleweki, tunafuta kizazi hichi na tunaleta wengine. Inna laqadirun, wallahi tunao uwezo, tunaweza. Ala an nubaddila khairan minhum, kubadilisha watu wengine waliokuwa bora kuliko hawa.
Hawa kama tumechoka nao tunaondosha na tunabadilisha nafasi yao kwa kuleta wengine bora kuliko wao. Tunaweza kufanya hivyo. Yani qadiruna ala ihlakihim, tunao uwezo wa kuwaangamiza, wastibdalihim, na tukabadilisha kwenye nafasi yao, biqaumin afdali minhum, kuleta watu wengine waliokuwa bora kuliko wao, wa atwa'u lillahi, ambao watakuwa ni watiifu kwa Allah. Allah anaweza akaleta viumbe ambao hawamuasi, wakawa wamenyoka kama hawa, wameumbwa vyema, wameandaliwa vizuri, wanaambiwa hawasikii, wanakatazwa hawakomi. Allah ana uwezo wa kuwabadilisha, kuwaondoa hawa, akaleta wengine waliokuwa bora. Ni sawa sawa na ile aya imo katika sura kadhaa za Qur'ani. Allah anasema, ya ayuhannasu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allahi, nyinyi kwa Allah ni wahitaji, hamna mnalolimiliki wala mnaloliweza katika ardhi, mambo yenu yote mnategemea msaada wa Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah yeye ndo mkwasi mwenye sifa njema, anahimidiwa. In yasha yudhhibkum, kama angetaka Allah angekuangamizeni nyote. Akasema hawa hawafai, nafuta. Wayati bi khalqin jadidin, na akaleta wengine viumbe wapya wazuri. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na suala hilo kwa Allah halishindi, sio gumu hilo, mara moja tu anaweza akafanya. Kama nyinyi hamueleweki au hamuelewi, anao uwezo wa kusema hawa basi nafuta, na akaleta wengine, na hao wengine wakawa ni bora kuliko hawa waliofuta. Yeye anaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo kaapa kuthibitisha hilo. Fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi, ninamuapa Bwana aliyemiliki ulimwengu, mashariki zote na magharibi zote. Inna laqadirun, sisi tunao uwezo, ala an nubaddila khairan minhum, juu ya kubadilisha watu wengine bora kuliko hawa. Wama nahnu bimasbuqin, wala sisi hatushindwi na hilo. Hatuwezi kutanguliwa na jambo likawa liko mbele kuliko sisi, limetuzidi uwezo, hatuna hiyo. Allah anasema anaweza kufuta wabaya waliopo na akaleta wengine wazuri. Wama nahnu bimasbuqin, yani walasna bimuajizina an dhalik, hatushindwi na kufanya jambo hilo. Kule kasema wama dhalika ala Allahi biaziz, hilo jambo kwa Allah si gumu, halishindi. Hapa kasema wama nahnu bimasbuqin, kwenye kufanya hilo hatushindwi. Walasna muajizina an dhalika, hatukuwa sisi ni wenye kushindwa na kufanya hilo. Kwa hiyo wewe unafanya makosa yako bado ukajiona upo upo tu, unajipongeza kama kwamba umeshindikana. Hujashindikana. Allah akasema akitaka anaweza wakafuta wabaya wote akaleta wazuri, lakini hajataka afanye hivyo, ndo maana unajidai. Lakini wewe pamoja na kujidai kwako na kuachiwa kwako, huo ni mtihani mdogo tu. Muda ulionao wa kukaa hapa sio mrefu. Ukimaliza muda wako, jeuri yako utaiona uko mbele mwisho wake. Fadharhum. Kwa hiyo Mtume akaambiwa, na tunaambiwa na sisi pia kwa aya hii, fadharhum, we waache tu, waache na jeuri yao na kibri chao. Yakhudhu wa yalabu, wafanye wayatakayo na wacheze. Alkhawdhu ni kushughulika na jambo lisilo faida kwenye muda ambao ulitakiwa liko la faida ulifanye. Kwa hiyo ni misplacement. Badala ya kufanya mema ambayo ndo lengo la kuletwa kwako hapa, ulipofika hapa umeshughulika na mengine ambayo yanakuburudisha mwenyewe kwenye nafsi yako unayoyapenda weye. Hiyo ndo khawd. Kuna mambo ambayo ni malengo ya wewe kuletwa hapa, huyatambui, huyakubali, muda unaenda unayaacha tu, unautumia huo muda kwa kufanya mengine yasiyokuwa na faida. Sasa Mtume kaambiwa fadharhum yakhudhu, waache watumie time vibaya tu kwa kufanya yasiyo na faida, wakayawacha yenye faida na wao waache tu. Wayalabu, wache wacheze.
Kwa utamkuta mtu adhana inasomwa kakaa kwenye screen ya TV, wala hayuko kwenye pitch, kwenye screen anaangalia gemu ya Ulaya au Yanga na Simba au Magereza sijui na nani. Akili yake yote imechukuliwa pale, yeye anatumia ule wakati, hata mdomo wake kutamka maneno tu ambayo yatakuwa kwake ni kheri, akasema angalau nimtaje Mola wangu mara 1000, nimuombe msamaha kwa makosa niliyoyafanya. Hafanyi matumizi mazuri ya wakati, yuko kwenye khawd wa laib, anatumia wakati vibaya na anacheza tu, yuko kwenye michezo tu, na time inasoma, dakika zinaenda, dakika zake anazitumia kwenye mambo yasiyo na faida. Kwa Mtume ameambiwa fadharhum yakhudhu wa yal'abu, ai maana yake utrukhum ya Muhammadun, achana nao ewe Muhammad, wasikupe pressure, wasikuumishe kichwa. Fadharhum bimaana utrukuhum yakhudhu fi batilihim, wache watumie wakati wao kufanya mambo yao ya batil, mambo ambayo hayapati faida. Wayalabu, na wacheze, fi dunyahum, kwenye mambo yao ya dunia, wajishughulishe na michezo, burudani, pumbao na mambo mengine. Wao waache tu ngoma, music na starehe starehe nyingine. Washtaghil anta bima umirta bihi, wewe shughulika na yale ulioamrishwa kwayo. Wewe fanya ya kwako, majukumu yako ya dini ya kumwabudu Mola wako. Wao ndio washakataa kumwabudu Mola wao, achana nao, wache wacheze, wafurahi. Muda unaenda, dakika zinasomeka, zikimalizika wanazimika tu hawa, wanarudi kwa yule aliyewaleta hapa. Sasa wao wenyewe ndo watajua huko wanakoenda, wamechukua zawadi hawakuchukua, walijiandaa hawakujiandaa. Sasa wasikusumbue, achana nao. Dharhum, achana nao. Yakhudhu wa yalabu, watumie wakati vibaya kwa kufanya mambo yasiyo faida, na washiriki katika michezo tu, wajiridhishe wenyewe. Washtaghil anta bima umirta bihi, wewe shughulikia yale ulioamrishwa. Kwa hiyo wewe kaa kwenye dini yako na wao waache na dini zao. Ndio ile lakum dinukum waliya dini. Wa huwa amrun ala jihati alwaidi watahdidi lilmushrikin. Amri hiyo sio kwamba Allah kashatoa ruhusa waache tu, haina tatizo kushughulikia wanayoyapenda. Haina maana hiyo. Lugha hiyo maana yake kwa mwenye kufahamu ni makamio makali kwa Allah, yanakutoka kwa Allah kwenda kwa waja wake washirikina. Wacha watumie time vibaya, time ambayo walipaswa waitumie kunufaika na maisha yao yajayo, wanaipoteza. Wakiondoka hapo wanakokwenda hawakufanya maandalizi yoyote. Kwa hiyo watakuwa wanashughulika na hiyo pumbao na kupoteza muda, hata yulaqu yaumahum alladhi yuadun, mpaka mauti yanawakuta wakiwa hawajajiandaa, wanakwenda kukutana na siku yao walioahidiwa. Akifa mtu anakaa kizuizini barzakhi, hapo hafanyi thawabu wala dhambi, muda wake wa thawabu na dhambi ushamaliza. Wala haambiwi basi omba msamaha, lete toba, lete istighfari. Barzakhi hakuna mambo hayo. Hayo uyafanye hapa hapa duniani ukiwa hai, ndo utanufaika nayo unakokwenda. Lakini ukishafumba jicho umekufa, wewe ndo unasubiri yaumahum alladhi yuadun, siku walioahidiwa. Kama umepoteza, umepoteza kutoka siku ambayo umeondoka duniani. Pale ndo ushahukumiwa umeondoka vibaya au umeondoka vizuri. Fadharhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu dhalika alyawm, wache wapoteze wakati na wacheze mpaka waje wakutane na hiyo siku al-asibi rahib, ambayo ni ngumu, inatisha, siku ya Kiyama. Alladhi, siku ambayo la yanfa'uhum fihi taubatun wala nadamun, watatubu, wataomba msamaha, watajuta, lakini toba ya huko haisikilizwi, haikubaliwi tena, haina manufaa. Wala majuto atakayokwenda kujuta mtu huko hayasaidii, hayana faida. Kama kuna mtu anajua kujuta, ajute akiwa hai.
ajirekebishe, afight ili aondoke hapa vizuri. Ikikupita time hii, mauti yakakufika kwenye makosa yako, wewe ndo umeondoka vibaya tu, huna tena jinsi ya kurekebisha. Ama sasa maadamu uhai, wakati unao, hata kama zimebaki saa 5 6 zinazokuja mbele, unao wakati wa kutubu ukaenda kwa Mola wako vizuri. Lakini mpaka mauti yakikushukia, haisikilizwi tena toba, wala huna nafasi ya kusema nimekoma, nakiri nimekosea, hutosikilizwa. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraa, siku wanayoisubiri ngumu ni siku ambayo watatoka watu kwenye makaburi wakiwa wanakimbia mbio. Yauma yakhrujuna min alajdathi, siku watakapotoka kwenye makaburi siraan, wakiwa wanakimbia. Watakapotoka kwenye makaburi wanasema ya wailana man ba'athana min marqadina, ole wetu sisi leo, aliyetuamsha pale tulipokuwa tumepumzika nani? Wataambiwa hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, haya ndo yale yaliyoahidi Mola wenu mwingi wa rehema, na wale mitume mlokuwa mnapingana nao walichokwambieni ni kweli, ndo hiki. Mliambiwa mtafufuliwa, hii ndo leo siku ya kufufuliwa. Mnatoka makaburini mnakimbia mbio, wala hamjui mnaenda wapi, wala hamjui mnachokikimbia nini. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraa, yani yauma yakhrujuna min alquburi, siku watu watakapoona hasara ya matumizi mabaya ya wakati ni ile watakapoamshwa na kutoka kwenye makaburi yao, yani ni siku ya kufufuliwa hiyo. Ila al-ardi al-mahshari, wakitoka makaburini wanakuja kusimama kwenye uwanja wa mkusanyiko musri'in, lakini wanakuja hapo mbio. Ukitoka kaburini tu mbio, kama umekurupushwa kutoka usingizini vile, mbio. Kaannahum ila nusubin yufidun, huu ni mfano wa ile aina ya mbio watakazokuwa wanakimbia. Hawatroti hivi kama wanafanya jogging kidogo kidogo. Wasifu wa mbio wanazoenda watu siku hiyo, au tutakazokuwa tunakimbia sisi. Kaannahum ila nusubin yufidun, kama wanakimbilia mfunda. Kaannahum, kama kwamba watakapotoka kwenye makaburi wanakimbia kama kwamba ila nusubin, kwenye mfunda. Yufidun, wanakimbilia mfunda. Nadhani mnafahamu ili neno la Kiswahili, kama wanaoshindana mbio vile, riadha mita 100 au mita 1000, mefahamiana? Wanakimbia, mtu anataka atokee wa kwanza. Kama wako watu 50, 100, wamepangwa mstari hivi, wanaambiwa mnakimbia hapa mpaka umbali wa mita 1000, yani kilomita 1 hiyo. Sasa anatafutwa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo hawa wana fight, kila mtu katika hawa anataka atokee wa kwanza. Kwa hiyo zile mbio wanazotoka mtu kaburini sio za kitoto, kama anataka yeye uko anakokwenda afike mwanzo, ndo maana yake. Kaannahum ila nusubin yufidun, yani kaannahum yasauna wa yastabiquna ila asnamihim allati nasabuha liyabuduha. Hapa duniani waliletewa mtume, wamempinga, wakafahamishwa Mola wa kweli aliyewaumba, wakamkataa, wakasema hatumtambui, na wakafanya juhudi kubwa ya kuwalinda miungu walioabudiwa na wazee wao, na wakawaabudia hao mpaka dakika ya mwisho. Bidii ile ile waliokuwa nayo ya kulinda miungu yao na kuiabudia, ndo wanaambiwa mfano wake siku hiyo mkiamka makaburini mtatoka spidi kwa mfano wa juhudi yenu hii mnayoifanya hapa duniani. Kama mnakimbilia kwenye ile miungu yenu mnayoipenda, mlioifia uchungu, mliounda majeshi kuipigania ili ibaki. Kila mmoja anataka ashinde, afike mwanzo. Shubbiha halatu israihim, imeshabihishwa ile hali ya kukimbia kwao, ila mawqifi lhisabi, kukimbilia kwenye uwanja wa hisabu. Imefananishwa spidi ya kukimbia kwao Bihalati israihim wa tasabuqihim fi dunya, kama hali waliokuwa wanafanya kwenye mashindano yao duniani. Ila alihatihim, mashindano, juhudi, bidii ya kukimbilia kwenye miungu yao, watawaghitihim, na vile vitu vilivyokuwa vinatumia wakati wao badala ya Allah. Walipenda vitu vingine wakaviita miungu. Walipohubiriwa Mungu wa kweli hawakumtambua. Waliambiwa ibada mnazofanya batili, ibada halali ni kumwabudia aliyeumba. Hawakumtambua, kwa hiyo hawakutaka kumwabudia. Ile bidii yao ya kuthamini miungu yao walioipenda ndiyo mfano watakaokuwa nao siku hiyo. Wa fi hadha tashbih, na mshabaha huu aliyoupiga Allah hapa, tahakumun bihim, ni vile vile ni kuwazodoa. Kama mnachokifanya cha kuonyesha jeuri, matokeo ya jeuri yenu hii yatakuja kuwa siku ya Kiyama mfano huu huu. Bidii yenu mnayoifanya sasa itakuja kuwa ni kama bidii ya kutoka kaburini na kwenda kwenye uwanja wa hisabu. Wataaridun bisakhafati uqulihim, lugha aliyoitumia Allah anacheza na ule upumbavu wa akili zao. Akili zao hapa duniani ziko hivi, anaongea nao kwa lugha ya hali yao walionayo. Wanathamini kwa hali ya juu, kwa thamani kubwa, vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo hiyo juhudi yao wanayoifanya kwenye vitu visivyokuwa na maana itakuja kuonyeshwa siku hiyo watakapotoka makaburini. Idha abadu ma la yastahiqu liibada, duniani waliabudu miungu ambayo haikustahiki kuabudiwa, lakini wenyewe waliiabudu. Wataraku ibadata alwahid alahad, wakaacha kumwabudu Mola mmoja ambaye ni pekee anayestahiki kuabudiwa. Siku hiyo watakapotoka mbio, khashiatan absaruhum, macho yao yatakuwa dhalili. Unajua mtu anayeathirika, kafanya jambo la idhara akaathirika, anakuwa hawezi kuwaangalia watu machoni sawa sawa. Anakiri kosa baada ya kuwa lile kosa limeshathibiti na hawezi kulikataa. Kwa hiyo anakuwa ni mtu mwenye kutahayari tu. Halafu kwa sababu anajua matokeo yake sio kuadhirika tu, ni adhabu, atakuwa anawoga wa kupitiliza. Kwa hiyo sura ya mtu inaonyesha kilichomo na katika nafsi yake. Anawoga, ana huzuni, anajisikitikia, halafu anaona haya kwamba mimi nilikuwa nimefanya jambo la kipuuzi kweli kweli, kupingana na watu waliokuwa wako kwenye haki. Leo hali yangu ndo hii, wenzangu wale wako juu. Anajiona pale kapoteza thamani na utu wake wote. Kwa hiyo wasifu wa muonekano wake ni hali atakayokuwa anayo. Khashiatan absaruhum, macho yao yataonyesha udhalili, watakuwa wanyonge sana, lakini nani awaonee huruma? Khadi'atan munkasiratan absaruhum, macho yao yatakuwa yana unyonge, dhalili, halafu ni watu ambao wameshatamauka na kupata kheri yoyote. Ila al-ardi, macho yao yatakuwa hayaangalii mbele, wanatazama chini. La yarfaunaha, hawayanyanyui macho yao kuangalia watu nyusoni. Khajalan min Allahi, kwa sababu ya ule mchanganyiko wa vitu vingi, uoga, huzuni, majuto, masikitiko. Anakuwa anajionea aibu mwenyewe, macho yake yana haya. Tarhaquhum dhilla, halafu nyuso zao zitakuwa zimegubikwa na sura ya udhalilifu. Unamuona hasa huyu mtu leo mnyonge, hata kama hapa alikuwa ni jasiri, shujaa mkubwa, tajiri, mheshimiwa, siku hiyo anaonekana kapoteza mudi, dhalili mno. Yani yaghshahum dhullu walhawanu, udhalilifu na unyonge utakuwa umewafunika. Na ishara ya huo udhalilifu na unyonge unaonyesha kwenye sura zao, kama tulivyosoma kwenye Suratul Ghashia, wujuhun yaumaidhin khashia, kuna nyuso siku hiyo zitakuwa dhalili. Kwa hiyo mchanganyiko wa vitu vingi vibaya vibaya umekusanyika moyoni mwa mtu, Taathira yake inaonekana kwenye reception, uso wake. So mtu leo ana majonzi ya hali ya juu, leo kakutwa. Min kulli makanin, watakuwa wako hivyo kila upande, kila walipo watu wa aina hiyo utawaona wako katika hali ya udhalili. Wa ala wujuhihim, na ukiwaangalia nyusoni mwao, kitakachokuwa kinaonekana kwenye nyuso zao, atharu dhullati walinkisari, ni ile athari ya ule udhalilifu uliowakumba na wamevunjika moyo, hawana tamaa yoyote ya kwamba tutafanikiwa, tutasalimika. Kwa hiyo watakuwa katika hali ya majonzi, masikitiko, unyonge, buoga, vitu vingi vimechanganyika pamoja. Dhalika alyawmu alladhi kanu yu'adun, hiyo ndo siku ambayo tangu duniani walikuwa wanaahidiwa. E bwana, we jitayarisheni, fanyeni maandalizi ya kujitafutia mahala salama. Mnakokwenda huko kugumu kunahitaji matumizi, na hapa ndo yanatafutwa. Acheni hizo tabia mbaya, hebu tumieni wakati mtengeneze yenye manufaa kwenu. Yote wameambiwa, mkienda hivyo mnaenda pabaya. Yote wameambiwa, lakini hawakuelewa kitu. Dhalika alyawmu alladhi kanu yuadun, haya yanayosimuliwa hapa watakwenda kuonana nayo kwenye siku ambayo hapa ndo waliambiwa ipo, wajitayarishe. Kwa hiyo hiyo ndo siku ambayo kanu yuadun, tangu duniani walikuwa wanaambiwa hiyo siku ipo. Kwa hiyo ukifika wakati watayaona yale waliokuwa wanapingana nayo, na hawatakuwa na namna ya kutafuta mbadala, yatawasibu yale ambayo ndiyo walioyatayarisha. Hadha huwa alyawmu alladhi, hii ndiyo siku ambayo wuidu bihi fi dunya, tangu duniani walikuwa wanaahidiwa hiyo siku ipo. Nyinyi wasafiri, kituo chenu cha mwisho mnafikia huko, lakini sio mujarradi wa kufika tu yakawa yameisha. Haa, kuna mambo hapa mnatakiwa mjitayarishe, muchukue masurufu. Hawakusikia. Time wakazichezea, wakatumia kwenye pumbao, burudani, starehe na nini, mpaka muda umeisha, mauti yamewachukua, hawajafanya matayarisho yoyote wala maandalizi yoyote. Kwa hiyo siku hiyo wanayoambiwa ndiyo siku ambayo tangu duniani walikuwa wameahidiwa. Wakanu yahziuna wayakdhibuna, walipokuwa wanakumbushwa ugumu wa siku hiyo walikuwa wanafanya istihzai na walikuwa wanakataa, wanasema hicho kitu hakuna, si kweli. Sema ponda mali kufa kwaja. Ni kweli kufa kwaja, lakini jitayarishe na hicho kifo. Hakutaka. Falyaum, basi leo, yani wataambiwa siku hiyo, falyauma, leo, yarauna iqabahum wa jazaahum, wale walioambiwa wajitayarishe wakakataa, alyauma yarauna iqabahum, leo ndo wataona adhabu yao, leo ndo wanaona adhabu yao, wajazaahum, na malipo yao. Kile walichokifanya duniani leo ndo wanalipwa. Kama walifanya mchezo watalipwa matokeo ya mchezo wao. Walifanya ibada ambalo ndo lengo waliloletewa, watalipwa malipo ya ibada zao. Hiyo ndo siku ya malipo. Tanbihi, anasema shekhe huku mwisho, nabaha taala biqaulihi innal insana khuliqa halua. Hiyo Allah ametutanabahisha kwa kusema innal insana, hakika ya mwanadamu, khuliqa halua, ameumbwa na kasoro ya kuwa na papara, ni mpaparifu binadamu, hana utulivu wa kukaa akaangalia mambo kwa uhalisia wake, akajua hili la faida nataka ninufaike nalo, na hili la hasara nabidi niepukane nalo. Hayuko hivyo binadamu. Na baada ya aya hii maelezo yaliyokuja huko mbele kama tulivyoyapitia, isipokuwa wenye kuswali ambao wako hivi, wako hivi, wako hivi, wako hivi. Al-ayatu ila tabai al-bashar, Ni aya nyingi zimekuja mfululizo baada ya kufahamisha hiyo halua ambayo yamo katika tabia ya binadamu kwa ujumla wake. Fabayana, Allah akatubainishia anna al-insana, hakika ya mwanadamu, yatasarrau ila mustahahu, siku zote akiwa duniani vipaumbele vyake ni vile vitu anavyovitamani. Anawekeza sana, anatumia wakati mwingi kwenye mapendekezo yake, vitu anavyovipenda, tunaita vipaumbele. Anataka awe tajiri, kwa hiyo anatumia muda mwingi kutafuta pesa, kutafuta maisha mazuri, kwa halali, kwa haramu, yeye anatafuta tu, lengo kupata. Na katika kutafuta kwake hajiulizi njia hii nikipita ni halali kwangu au sio halali. Hapana, hajiulizi. Lengo, anaenda kwenye lengo. Kwa hiyo vile vipaumbele vyetu, yale tunayoyatamani ndio tunayoyaweka mbele na tunayafanyia kazi. Wakati wetu wote tunawekeza huko. Itibaa lihawahu, anayafanya haya mwanadamu yote kwa kukidhi yale matamanio yake. Kila ambacho nafsi inatamani inakutuma wewe, unaitumikia tu nafsi yako. Wa inna nafsa la amaratun bisui, na nafsi siku zote inamuamrisha mwenyewe maovu tu. Sasa na wewe unapelekeshwa tu na nafsi. Wa annahu, na ametujulisha Allah kwa aya hizi kwamba huyu mwanadamu mufritun fil halai wal jaz'i, anakuwa hayuko katika stability. Mufritun ni mtu ambaye hutoka katika kile kiwango kinachotakiwa, aidha atapitiliza kwa kwenda juu au atashuka chini kupita kiasi. Kama kaekewa hivi geji, hatulii hapo. Kwa hiyo anapapara, akipewa zile fursa za kupewa huwa anazitumia vibaya, hashukuru kwa kufata utaratibu. Akinyimwa pia, ile kunyimwa kwake huwa anaitumia fursa ile vibaya, hawi na subira kwa ile hali aliyowekwa, pia na yeye hutoka katika utaratibu, ambazo hizi ni tabia mbaya. Ukinyimwa bado wewe ni mtahiniwa, unapaswa uwe makini, nitafaulu vipi mtihani wangu? Na ukipewa bado wewe ni mtahiniwa, unapaswa ufikiri mtihani huu nitafaulu vipi? Sasa binadamu hafikiri kufaulu, yeye hufikiri yale matamanio yake, nitapataje? Basi yeye akiona fursa hii nitapata, anaitumia ili apate, lengo apate, sio lengo aridhiwe, afanye sawa, apate thawabu, akimbie dhambi, sio lengo hilo. Fa imassahu khairu shahat bihi nafsuhu, akitahiniwa kwa mambo mazuri mazuri, basi nafsi yake humfanya awe na batara, akatoka kwenye utaratibu. Wa in nazala bihi sharrun, kama yatamshukia yale yasiyopendeza, mambo mabaya mabaya, ishtadda lahu qalbuhu, qalquhu, moyo wake unamwenda mbio, ana maamuzi mabaya, hakai katika utaratibu pia. Kisa fakiri, bwana twende tukaswali adhana hiyo, bwana pana swalika, wewe kaswali ushaja hiyo, mimi mpaka sasa hivi sijatambua shauri hapa, kwa nyumbani sijapeleka chochote. Sasa usiposwali ndo utapata cha kupeleka nyumbani? Unaona? Hivi ndo tabia ya binadamu. Thumma stathna, alafu Allah kwa aya zilizofuata akawaokoa na hii hali baadhi ya watu. Istathna, akawaopoa baadhi ya watu min dhalika, kwamba hawa hawamo kwenye tabia hiyo. Thumma stathna min dhalika alkhalqu dhamim, alkhuluqu dhamim asnafan min albashari, Allah amewatoa kwenye hizo tabia mbaya zinazolaumiwa baadhi ya watu ambao hawana tabia mbaya kama hizo. Wa humu alladhina jama'u baina al-imani wa salihi al-a'mali, walioopolewa kuwa na tabia mbaya hizo za halua na jazua ni wale ambao wamejumuisha pamoja baina ya imani na amali njema. Imani yake moyoni nzuri, na imani yake ya moyoni inatafsiriwa na matendo yake ya kawaida, activities za kawaida za maisha. Kwa hiyo muumini anaonekana wasifu wake kwamba huyu ni mtu mzuri kwenye maisha yake, vitendo anavyofanya.
Na asiyekuwa muumini vile vile anaonekana wasifu wake kwenye vitendo anavyovifanya ambavyo ni sehemu ya maisha. Maamuzi ya Allah yanakuja mwisho mtu vile anavyoondokea duniani. Anaweza kuwa mtu kafanya makosa, kafanya na mema, lakini wakati muda bado upo, akaja akatubu toba ya kweli, akamalizia vizuri, akasamehewa yaliyopita. Lakini mwingine anaweza akaanza vizuri mwanzo, akawa ni muumini mwema mcha Mungu, lakini akaja akapata mtihani mbaya huko mbele, akatahiniwa kwa kheri na neema, akafanya batara, akamalizia vibaya. Ikawa yale mema yake ya mwanzo yote yamezidiwa na ubaya aliyomalizia nao mwisho, na ndiyo aliyokwenda nao akhera. Kwa hiyo finally mtu anahesabika ni mwema au muovu anapomaliza muda wake. Madamu muda upo, hata ukimuona anakosea, mtegemee labda anaweza akarealize makosa yake akajirekebisha akamalizia vizuri baadaye. Usimkatie mtu tamaa wala usimhukumu. Hiyo kazi ya kuhukumu sio yako wewe. Ndio maana hata huyo mtume anaambiwa waache, dharhum yakhudhu wa yalabu, wewe achana nao tu. Hujaletwa hapa lazima kila mtu umuongoe, huwezi kumuongoa kila mtu. Wewe fikisha tu ujumbe, fikisha tu ujumbe. Wa kuongoka Allah ndo anayemjua, atamnufaisha na hayo mawaidha na ataongoka. Na ambaye si wa kuongoka pia Allah anamjua. Juhudi yako wewe itaisha, lakini hakuelewi na atamalizia hivyo hivyo alivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi'. Muombaji kaomba adhabu ambayo ipo tu, ukiiomba ipo, usipoiomba ipo. Lilkafirina laysa lahu dafi', adhabu hiyo kwa makafiri haina kinga, itawafika itawafika tu. Min Allahi dhil ma'arij, hiyo adhabu inatoka kwa Allah mwenye vipando. Ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, vipando hivyo hutumia malaika pamoja na Jibril kwenda huko kwa Allah wanakochukua maagizo. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, muda wanaotumia kusafiri ni siku moja ambayo kwa makadirio ya duniani penu hapa ni kama miaka 50,000 mpaka ukafika huko. Wao wanaenda siku moja. Fasbir sabran jamila, kwa hiyo wewe mtume au wewe mu'min, subiri subira njema, vumilia maudhi ya watu wasioelewa. Innahum yarawnahu baida, hawa watu ilo suala la kiyama wanaliona liko mbali, wengine wanasema halipo kabisa. Wanarahu qariba, lakini sisi tunaliona liko karibu sana, halina muda litafika. Yauma takunu samau kalmuhli, siku ambayo mbingu zitakuwa nyekundu kama shaba iliyoyayuka. Watakunu aljibalu kal'ihni, na milima itakuwa ni kama sufi iliyochambuliwa kokwa. Wala yasalu hamimun hamima, kwenye mkusanyiko mkubwa wa siku hiyo rafiki hatomuuliza rafiki yake wa karibu. Yubasarunahum, watafanywa waonane, lakini watakimbiana. Yawaddu almujrimu, mwenye makosa siku hiyo atatamani. Yawaddu, atatamani. Almujrimu, mwenye makosa. Lau yaftadi min adhabi yaumi idhin bibanihi, atatamani lau kama kuna uwezekano wa kutoa fidia ya kusalimika na adhabu ya siku hiyo kwa kuwatoa wanawe. Wa sahibatihi wa akhihi, na atoe mkewe na ndugu yake. Wa fasilatihi allati tuwihi, na wale watu ambao walikuwa ni members of family alikuwa anawaendesha nyumbani kwake. Kama kuna vijana wa kazi, watoto wa mjomba, watoto wa ami, mayatima tu wa kulea, hawa nilikuwa nalea mie, atatamani wawe wake awatoe. Ni kutamani tu, lakini sio kwamba ndo yatafanyika hayo. Anatamani nitoe nini mimi nisalimike. Waman fil ardi jamian, atatamani hata viumbe wote wa ardhini wawe mali yake, awasaliti. Thumma yunjihi, kisha yeye asalimike. Atakitamani mtu cha kutoa ili asalimike yeye, lakini hakipo. Kala, sivyo hivyo, hayo hayatotendeka. Hakuna mambo ya rushwa wala fidia siku hiyo wala fine. Innaha ladha, kama ni mwenye makosa we ni motoni tu. Innaha ladha, hakika ni motoni tu, hapatakiwi chengine chochote, wewe ni kuadhibiwa tu. Nazaatan lishawa, moto huo unababua ngozi kabla mtu hajafika vizuri huko motoni.
Tad'u man adbara wa tawalla, unamuita kwa jina lake mtu ambaye haki kaipa mgongo na akajivuna. Wajamaa faawa, alilolijua duniani ni kukusanya mali akadhibiti idadi yake tu. Mimi ni tajiri wa 8 kwa hapa kwetu Afrika au Afrika Mashariki, mie wangapi? Lakini baada ya miaka 3 nataka niongezeke kidogo, nisogee mbele, nisogee kwa wale wa mwanzo wa mwanzo. Innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ni kiumbe aliyeumbwa na papara, hatulii, hatumii akili yake vizuri. Idha masahu sharru jazua, akipatwa na mitihani mibaya ya mambo yasiyopendeza anakuwa ni mwenye kukata tamaa, anaomboleza, analaumu na kulalamika. Wa idha masahu alkhairu, na akiguswa na jambo la kheri kwenye mambo anayoyapenda, manuan, anakuwa ni mbinafsi. Matumizi ya hiyo neema hujipangia mwenyewe, hataki hata kusikiliza amri, ushauri wala mawaidha. Anakuwa ni mbinafsi, anajipangia mwenyewe, hasikii la kupangiwa. Illa almusallina, isipokuwa hawana tabia hizo mbaya watu wenye kusali. Allahumma ja'alna minhum. Alladhina hum ala salatihim daimun, wenye kusali ni wale ambao kwenye swala zao wanadumu. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum, na wale ambao kwenye mali zao, kwenye uchumi wanaomiliki, wanajua mna haki maalum. Lisaili wal mahrum, ya masikini wanaoomba na wasioomba. Walladhina yusaddiquna biyaumiddin, na hawana tabia mbaya wenye kusali ambao wanaamini kuna siku ya malipo. Yusaddiquna, wanasadiki, biyaumiddin, siku ya malipo. Walladhina, na wenye kusali ambao hum min adhabi rabbihim mushfiqun, wao adhabu ya Mola wao wanaiogopa. Yupo duniani lakini anaogopa adhabu ya Rahmani siku ya Kiyama. Inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun, kwa sababu kitu adhabu ya Mola wao si kitu cha kujiaminisha nacho. Usijiaminishe kabisa na adhabu ya Allah ukasema madam sifi basi mimi nitastahimili, nitaefodi hiyo adhabu. Si kitu cha kujiaminisha nacho, jitahidi usende kwenye matokeo ya adhabu. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wasio tabia mbaya ni waumini ambao tupu zao wanazihifadhi, hawazitumii vibaya, hawazitumii kimakosa. Illa ala azwajihim, isipokuwa wanazitumia kwenye ndoa zao, au ma malakat aimanuhum, au pale sehemu ambazo sharia imewaruhusu wakamiliki kwa mikono yao ya kuume. Fa innahum ghairu malumin, sehemu hizi wakitumia tupu zao hawalaumiwi, hawajakosea, ni sawa. Lakini faman ibtagha waraa dhalika, yoyote atakayefanya matumizi ya utupu zaidi ya hapo, faulaika humul adun, hao ndio waliochupa mipaka. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na waumini ambao amana na ahadi wanachunga, hawa wana tabia nzuri. Walladhina hum bishahadatihim qaimun, na waumini ni wale waadilifu kwenye masala ya ushahidi kwenye kesi, wanasimamia ushahidi vizuri. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na hawana tabia mbaya waumini ambao swala zao wanazihifadhi, swala zao siku zote zinakuwa ziko kamilifu, perfect. Ulaika fi jannatin mukramun, hawa ndio watakaokirimiwa peponi. Allahumma ja'alna minhum. Fama lilladhina kafaru qibalaka muhtiin, hawa makafiri wana nini? Wanazongana zongana mbele yako hapo, wananyumbua shingo na kuumbilia ili wakuone kama wanakusikiliza kweli vile. Anil yamini wa anishimali izin, kuliani na kushotoni wamejigawa vikundi vikundi vyenye watu wenye interest tofauti. Ayatmau kullu mri'in minhum, hivi anatamaa kila mtu kati yao, an yudkhala jannata naim, kwamba ataingizwa kwenye pepo yenye neema. Hata wao makafiri wanasema kama iko pepo si ndo tutaingia mwanzo. Hivi wanatamaa wataingizwa peponi? Tabia zenyewe ndo hizo. Kalla, watamauke, hiyo haiwezekani. Inna khalaqnahum mimma ya'lamun, tumewaumba kwa sababu ambayo wanaijua, umbile lao mwanzo wake wanaufahamu, kila mtu anajua alikotokea.
Fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi, ninamuapa Bwana wa mashariki zote na magharibi zote. Inna laqadirun, hakika sisi tunao uwezo. Ala an nubaddila khairan minhum, wa kuwabadilisha watu wengine bora kuliko wao. Tukitaka tunaweza kufanya hivyo. Wama nahnu bimasbuqin, wala sisi hatushindwi kufanya hivyo. Jambo jepesi tu tukitaka. Kama asema wanazingua, wanafuta, wanaleta wengine. Fasta hilo jambo wanaweza akafanya. Fadharhum, basi waache. Yakhudhu wa yalabu, watumie vibaya muda wao na wacheze tu. Kama wanaona wameletwa hapa wacheze, wapo wache waendeleze michezo tu. Hata yulaqu yaumahum alladhi yuadun, mpaka iwafike siku yao walioahidiwa, ambayo inaanza na siku ya kufa. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraan, siku ambayo watakuja kutoka kwenye makaburi yao mbio. Kaannahum ila nusubin yufidun, kama wanakimbilia mfunda, kama kila mmoja anataka atokee wa kwanza, mbio atakazotoka hapo. Khashi'atan absaruhum, macho yao yatakuwa ni dhalili. Tarhaquhum dhilla, yamegubikwa na huo udhalilifu. Dhalika alyawmu alladhi kanu yu'adun, hiyo ndiyo siku ambayo tangu duniani walikuwa wanaahidiwa hiyo siku ipo, wajiandae, hawakutaka. Tamma biauni llahi ta'ala tafsiru suratul Ma'arij. Mpaka hapa imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul Ma'arij. Darsa itakayofuata inshallah tutasoma kwenye suratul Haqa biidhnillahi ta'ala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maalim, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wau tuweke
Umekuja leo?
shaenda wau tu.
Haya, uliza bwana.
Maalim, hapa kuna masuala mawili, lakini kwenye hii kuna aya moja hapa sijafahamu vizuri. Hii inazungumza kwamba alladhina hum ala salatihim daimun. Hii ni yule ambaye mwenye kuswali swala yake kufa kwake yuko kwenye swala, ama swala yake atakayoswali afanane ile swala vitendo, aachane na maovu na huku ni vipi? Iko maana hivi
Tulisema kudumu kwenye swala ni kwamba hizi swala kila ikifika swala wakati wake anaisali, hakosi. Wengine si anaweza akasali wiki hii mfululizo au mwezi mzima, alafu msimu wa kazi zake ukichanganya, anadili na kazi zake, sala anaipa likizo. Siku ya Kiyama zinakwenda kukaguliwa zote sala ambazo ulipaswa uzisali za faradhi. Sasa kudumu ni kwamba wewe ulizisali zote, hamna pengo. Na kuhifadhi sala ni kuzifanya zile sala zikawa kamili kwa kufuata sharti zake, nguzo zake, taratibu zake, wajibati zake ziwe zimekamilika. Ile sala ndo umeihifadhi. Alafu ukisali usimame ukiwa present minded, uwe unafahamu kile ambacho kuanzia takbiratul ihram mpaka salamu, kile ulichokisema pale uwe umekibeba akilini mwako. Ukitoka unajua sasa hivi nimeongea na Mola wangu hichi na hichi na hichi, kaniamrisha hivi hivi hivi, kanikataza hili na hili na hili. Ndo kuihifadhi. Kuidumisha ni kule kwamba kila ikifika kipindi unakuja. Kuihifadhi ni kule kuchunga kwamba swala yangu iwe imekamilika, isiwe na mapungufu. Ndo kuihifadhi.
sawa, nafahamu. Sasa nisaidie swala nyingine hili, lakini hili liko nje ya somo. Jalie Afrika zako hizi, Afrika hizi kuna teksi. Sasa zile teksi ukaja kuchukua kodi. Sasa kuchukua kodi, unajua sasa hawa watu wanakwenda kufanya maasi, lakini kutokana na mazingira sasa wakubali sawa, kiasi mkakubaliana pesa ukapewa. Sasa ukapeleke sehemu husika makafanya maasi, baadaye ukachukua hapo pako sahihi.
Hapako sahihi.
Maana yake Mtume amesema man aana ala maasiyatin kana lahu fiha shariku, mtu yoyote anayesapoti maasiya na yeye anakuwa ni mshirika wa maasi yanayokwenda kufanyika. Umesaidia. Kama chumvi tu, pilau wanaweza watu wakaigomea wasiile kwa sababu haina chumvi, lakini ikiungwa vizuri mtu atasema niongeze. Kwa hiyo chumvi imenogesha chakula. Kwa hiyo na wewe utakuwa kama hivyo, una hisa yako kwenye yale ambayo umeenda kuyasaidia. Wallahu aalam. Lakini in exceptional case ni kama tulivyoambiwa kesi ya nguruwe, haramu, lakini faman yaturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Ukijiona mimi nishakaa siku tatu nyumbani hakuna shauri, tenda niloipata leo ndo hii, unaweza ukachukua hiyo tenda ukapata chakula cha kwenda kula na wanao. Lakini kama unacho na unajua hii safari ya maasi, achana nayo, kwa sababu hujui kwa sababu ya kushiriki balaa gani utalipata. Huenda tamaa ya kile unachokipata ikawa ndogo kuliko hilo balaa litakalokufika baadaye. Kufanya kosa na huku unajua. Wallahu a'lam.
Na mimi mwalimu na swali.
Na wewe una swali? Naam.
Na bismillah. Kuna siku tulisoma historia ya Iblisi ya kwamba walishuka malaika wakaja wakaangamiza. Walipomaliza kufanya lile tendo la kuangamiza, muda waliotumwa waifanye hiyo kazi ukawa umemalizika, lakini wakabaini kwamba Ibilisi yupo, hawajamuangamiza.
Wao walikuwa hawamjui kama Ibilisi, wameona tu kitoto kichanga kimebaki hichi.
Naam, wakakichukua hicho kitoto kichanga, kumbe baadaye ndo Ibilisi. Sasa sikufahamu vizuri wale walioangamizwa walikuwa akina nani, ilikuwa ni jamii gani ile?
Nafikiri tumesoma, tulizungumza kwa upana kwamba Allah baada ya kuumba ulimwengu hapa ardhini aliyowaweka kuwa ni makhalifa walikuwa ni majini.
Naam, naam,
Kwa hiyo majini waliumbwa mwanzo kuliko sisi.
naam,
Lakini majini baada ya muda mrefu kukaa hapa walifanya ufisadi mkubwa.
naam,
Kwa hiyo ile tija ya kuwepo kwao haikupatikana. Ndo kama hivi Allah anavyosema, uwezo wa kutufuta sisi akaleta wengine anao, kwa sababu alifuta majini hapa na ukhalifa wao.
naam.
Hawakuwa wakifanya vizuri, ufisadi ulikuwa mwingi. Sasa ndo Allah akaamua wafutwe, waangamizwe. Na wale baada ya kumaliza kazi yao kukagua tumefanikisha kwa asilimia ngapi, ndo akakikuta hichi kitoto kichanga, lakini nje ya muda. Sasa na kule walishapewa angalizo, msichukue chochote katika hiyo ardhi baada ya kumaliza. Sasa huyu kiumbe yuhai, tusichukue chochote katika vitu vya huku sawa, lakini huyu kiumbe yuhai yuko kwenye umri tegemezi, ataishije? Sasa walimchukua kwa lengo wakaulize, huyu sasa tumemaliza kazi ndo tumemuona, tufanyeje? Ndo wakaambiwa basi kuweni naye, nilikwambieni msichukue chochote, mmekuja nacho, basi kuweni naye. Lakini Allah anajua haya yote yanayojiri. Ni kama Adam, sikaambiwa malaika waliambiwa inni jailun fil ardi khalifa, lengo ni kwamba aletwe ardhini, lakini kaumbwa, halafu akaambiwa uskun anta wa zawjuka aljanna. Allah anajua kitakachojiri baadaye. Kwa hiyo hata na lile lilikuwa already known.
Imeandaliwa
Hiyo ndo sababu yake ya kuweko mbinguni na akakaa kwenye maisha ya ibada kwa muda mrefu.
sadaka. Mfano.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.